Asifiwe.
Amina.
Urejesho manake ni kufanywa upya nguvu zetu za kiroho na kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Kufanywa upya nguvu zetu za kiroho, kujazwa na Roho Mtakatifu, kutembea katika uwepo wa Mungu.
Ndio. Ndio mama.
Mtu anakaa mahali kwenye matusi wiki nzima, hakuna uwepo wa Mungu, halafu anakuja kanisani na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, hamna kitu. Kanisa linalotembea na uwepo wa Bwana, hata sifa zikipigwa unasikia mbingu zimeshuka. Oh haleluya, mbingu zimeshuka.
Yes.
Haleluya Bwana, haleluya. Ukiwa kanisani usimwangalie mtu, roho yako iconnect na mbingu.
Yes, amina.
Hivi unajua kwa nini walikuwa wanafunga macho? Walokole wanafunga macho, usiangalie vinavyoonekana huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fungeni macho tuone, maana watu wanafunga macho ili usiangalie angalie, macho yako siangetange. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Anawaza wiki nzima hii nililazwa nikapona, mkono wa Bwana unastahili sifa. Wiki nzima hii mwanangu aliugua, nilikuwa hospitali, ameopona.
Yes.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Anamaanisha anazama. Watu wa Mungu, kanisa lazima ujizamishe mwenyewe.
Ndio. Yes.
Jitengenezee mazingira ya kumwabudu Mungu mwenyewe.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya.
Amina God.
Kanisa la Mungu, kuna sehemu hatuko sawa.
Yes.
Hatuko sawa. Lazima tukae sawa ili Mungu wetu atukuzwe. Haleluya.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Kanisa likizubaa, vijana hawatakuwa salama.
Yes.
Watumishi hatutakuwa salama.
Yes.
Mabinti zetu hawatakuwa salama.
Ndio mama.
Vijana wetu hawatakuwa salama.
Yes.
Kwa nini? Kanisa limelala. Kanisa limepoa.
Ndio mama.
Kanisa likipoa ni hasara, na kanisa ni wewe.
Ndio.